Nyingi sana.
Katika maombi yako ni la ngapi la ndoa? Umeliweka la ngapi kwenye maombi?
Nimeweka tatu.
La ndoa umeliweka la tatu. Haya mengine mawili umeweka la kwanza na la pili. Lakini la ndoa umeliweka la tatu.
Ndio.
Mama yako yuko wapi?
Mama yangu yuko nyumbani.
Yuko?
Nyumbani.
Yuko nyumbani.
Ndio.
Nitazame mimi. Mama yuko nyumbani.
Ndio.
Unakaa naye?
Naishi naye.
Unaishi naye?
Ndio.
Na mama mnazungumza vizuri?
Hapana.
Hauzungumzi na mama yako vizuri? Kwa nini hauzungumzi na mama yako vizuri?
Mimi sijajua.
Hujajua kwa nini.
Ndio.
Unaitwa nani?
Agata.
Agata ndio jina lako.
Ndio.
Ana ni nani?
Mamangu mdogo.
Ni mama yako mdogo.
Ndio.
Mdogo wake mama yako.
Ndio.
Mdogo wake ni mama yako.
Ndio.
Yuko wapi mpaka sasa?
Yuko Ifakara.
Yuko Ifakara Morogoro.
Ndio.
Ameachika?
Aliachika ila sasa anaishi na mtu mwingine.
Sasa hivi anaishi na mtu mwingine tofauti na yule mume wake wa kwanza alozaa naye watoto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hivi anaishi na mtu mwingine.
Ndio.
Ili jambo nikwambie wewe au nimwambie mama yako utamleta hapa? Mama yako ashakufika hapa?
Mama hajawahi kufika.
Hajawahi kufika hapa.
Ndio.
Nikwambie wewe tu.
Niambie mimi mwenyewe.
Kwambie wewe mwenyewe.
Ndio.
Huwezi kufanikiwa, huwezi kuolewa. Yaani haya maombi yako mawili makubwa hayawezi kutimia kwa sababu kuna mbegu ipo ndani ya mama yako, na hiyo mbegu ndiyo iliyoleta uharibifu ndani yako, lakini sio mama yako kafanya, bali imetoka kwa huyu mtu niliyemwambia, imekuja kwa mama yako. Ndio maana wewe na mama yako hamwezi mkakaa siku mbili bila kujibishana vibaya, haiwezi tokea.
Ndio.
Siku mbili ni nyingi, na sio kila mzazi anapenda hivyo, wala sidhani kama wewe unapenda itokee hivyo, bali kuna spirit inamuongoza, yaani inamwambia fanya hivi.
Sipendi.
Alafu una hasira sana wewe, una hasira sana, hasira yako ya kulia, ya kujifungia ndani.
Ndio. Ndio.
Umekuja na nani?
Nikuja peke yangu.
Umekuja peke yako. Na unaishi wapi?
Naishi Majua maeneo ya Halisi.
Majue maeneo ya Halisi.
Ndio.
Chadema.
Chadema. Na kuna watu wameniongoza kuja hapa.
Kuna watu wamekuongoza uje hapa.
Ndio.
Na leo ni siku ya kwanza.
Leo siku ya kwanza.
Leo ni siku ya kwanza.
Ndio.
Aliyekuongoza amekuongoza njia nzuri, umefika hapa. Sasa mimi kanuni yangu ni moja, huwa ninadili na chanzo. Mungu amemaliza kuongea na Adamu, ametoka amekuja kuongea na Eva, lakini amekuja kuongea na nyoka aliyeleta uharibifu. Sema amina. Ndani yako wewe huwezi kuolewa kwa sababu kama unashiriki tendo la ndoa na mtu ambaye umfahamu,
Ndio.
ni mara ngapi imekutokea hivi?
Sikumbuki mara ngapi, ila nadhani imetokea mara nyingi.
Ni mara nyingi.
Ndio.
Na sasa hapo kwenye mahusiano
Hayaeleweki.
hayaeleweki, manake ni kitu hakieleweki. Mimi natangaza kisasi kwa aliyefanya hivi ili maisha yako yanapitia haya.
Ninafuta kumbukumbu ya giza kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mara mwisho kwenda kijijini kwenu lini?
Kwenye 2019 20
Ulirudi kwenye msiba au kwenye nini?
Kwenye msiba.
Kwenye msiba.
Ndiyo.
Msiba wa nani?
Wa bibi yangu.
Bibi yako.
Ndiyo.
Siku kwambia unaelewa. Siku ya msiba, kiatu cha mguu wa kulia kilikatika.
Ndiyo.
Naona kiswapu kilikatika. Yaani Mungu aniache tu, nimalizane na wewe. Naona kiatu. Yaani shida, yaani adui anatafuta cha, yaani manake huyu maisha yake ni hatua, kama nilivyoongea juzi, ni hatua. Naona kijijini alivyorudi mara ya mwisho ndipo tengenezo ilipotengenezewa shida. Kwa hiyo baada hapo maisha yanaharibika. Maisha ya mateso ninayafuta kwako, na hiki kisasi nakirudisha kwa mama yako mdogo. Sina roho ya msamaha kwa roho leta uharibifu katika jina la Yesu Kristo, bali katika mamlaka ya jina la Yesu natuma nguvu ya mamlaka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka, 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 pass. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia, achia ndoa yake, achia ndoa yake. Kila anachokifanya kinakufa, kila anachokifanya kinakufa, kila anachokifanya kiende mbele, kila anachokifanya kinazimia. Roho za mauti, roho za kudharaulika, roho za giza, kila wanaume anaokuwa nao ni wanaume wa mateso, wanaompenda, wanaomuumiza, wanaharibu maisha yake. Ninakataa kwa upea. Toka achia, toka achia, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake. Ninatuma moto kwenye mguu wa kulia, natuma moto kwenye mguu wa kulia, natuma moto kwenye mguu wa kulia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto wa Yesu, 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 pokea Yesu. Nini? Nini? Uliyekaa ndani yake, ondoka. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia, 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 achia. Te, te, pega, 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 pokea kwa jina la Yesu. Kawe huru. Wewe sio nyota kwenye miungu ya kwenu. Ninatuma upanga ukaue. Kawe huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Simamisha juu. Simama juu katika jina la Yesu. Simama juu katika jina la Yesu. Shika tumbo lako. Uvimbe tumboni, uvimbe tumboni. Nanyausha, nanyausha, nanyausha. Potea. Kesi inafuta. Kesi inafuta. Kesi inafuta. Maradhi yote mliyoyapanda nayang'oa. Nayang'oa. Ni mbegu ya uharibifu. Ni mbegu ya mateso. Toka. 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 Toka katika jina la Yesu. Hakuna uvimbe utakaokaa. Hakuna uvimbe wa kigiza katika jina la Yesu. Chochote tapita. Toka. Achia kizazi chake. Achia kizazi chake. Achia kizazi chake. Toka.
Mungu akuongoze. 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 Kuna kijana naona Rashidi namfuta kwenye kumbukumbu zako, namtoa kwa sababu akija kwako ataharibu maisha yako. Kazi. Kawe huru. Mwili wako unausikiaje? Nasikiaje mwili wako? Unajisikia mwepesi au usikii uzito? Panda madhabahuni, kimbia madhabahuni, kimbia. Panda, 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 panda. Mimi huo ugonjwa nimerudisha ulipotoka. Kila kifungo ninakirudisha kilipotoka. Ndiyo kazi ya Bwana. Anang'oa magugu, anaacha ngano iliyo bora katika jina la Yesu. Kwa Yesu makofi na vigelegele.
Ombi langu la kwanza, uchumi wangu uliopotea urudi.
Urudi.
Ombi langu la pili, watoto wananisumbua sana.
Yes. Watoto wanakusumbua sana.
Ndio. Ombi langu la tatu ni ndoa.
Ni ndoa.
Ndio.
Lakini haya maombi mawili yote ya mwanzo hayawezi kutimia kama hili la tatu halijakaa sawa. Kwa sababu unaposikia watoto, manake matunda yaliyozaliwa yanatakiwa yale yafanye hiki hiki na hiki. Sasa kama kipato huna, watoto lazima kusumbue. Sema amen. Lakini ukishakuwa kwenye ndoa yako au kwenye mahusiano yako, akili ya kupambana itaingia na watoto wataishi kwa amani. Sema amina. Maisha yako Mungu ameongoza yote. Maombi matatu na tabiri ndani ya siku 14. Ombi kubwa la kwanza linakwenda kutokea katika jina la Yesu. Nenda. Na mimi ndio nishaongea, wala sinaga mambo mengi mimi. Sema amen. Mzee, ushafika Morogoro
Inaenda kufanya kazi.
kwa ajili ya kufanya kazi.
Kwa ajili ya kufanya kazi.
Hiyo kazi unaenda kufanya imekuingizia faida?
Hapana. Faida yake ni ndogo sana.
Faida yake ni ndogo sana.
Ndio.
Faida yake ni ndogo sana.
Ndio.
Kuna jina Jumanne unalijua? Who is Jumanne?
Jumanne hapana.
J Juma, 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 Jumanne.
Jumanne simjui.
Wana jina lake halisi ni Jumanne. Wanatumia jina la J au Juma, lakini jina halisi inaitwa Jumanne. Naona mtu nyuma yako jina Jumanne. Ni nani huyu?
Jumanne simjui.
Kwa sababu kuna siri imesimama katikati. Nahitaji kuiondoa ili wewe uwe huru. Kwa maana unapambana sana, lakini unachokivuna ni kidogo.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Yaani unahasa sana, lakini yani kile unachokipokea tofauti na unachokifanya.
Ni kweli kabisa.
Na sio kazi moja wala kazi mbili.
Ni kweli.
Kila unachokifanya akikuingizii faida, bali inaingia rosi.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Lakini unayopitia hayo, nyuma yako yuko mtu anaitwa Jumanne. Wanamuita kwa jina la Juma. Je, Mungu anasema nimuondoe ili maisha yako yabadilike yawe mapya tena. Sema amen.
Amen.
Leta mkono wako wa kushoto hapo, wa kushoto. Umekuja na nani?
Kuja na mchumba wangu mtarajiwa.
Mchumba wako mtarajiwa sana.
Yeah.
Aje hapa.
Linus. Linus, nakuomba uje hapa.
Yes. Vijana mmesikia kuita? Daniel, sina kuomba uje hapa. Wewe fanya haraka. Fanya haraka nini nikakwambia? Sawa. Mara ngapi kuja hapa?
Mara nyingi baba,
Ombi lako lilikuwa ni nini?
yalikuwa mengi baba.
Yalikuwa ni mengi.
Ndio.
Huyu ni nani yako?
Mchumba
Mchumba wako. Mna muda gani mpaka sasa?
tuna miaka 3.
Miaka mitatu. Miaka mitatu.
Ndio.
Lakini maisha Ya huyu nilitakiwa afike mbali sana. Huyu Jumanne sio aliyefunga maisha yako yote, bali kuna njia naye kaifunga. Lakini maisha yako mengi umejenga hapa.
Ndio, nimejenga hapa Majohe.
Umejenga. Wewe ni fundi?
Hapana.
Wewe ni nini?
Mimi nafanya kazi kwenye kampuni za utalii, kampuni za utalii za uwindaji.
Kampuni za utalii za uwindaji.
Ndio.
Ndizo unazozifanya.
Ndio nazofanya.
Mimi nahitaji kwenye kazi yako Mungu akubadilishie maisha yako.
Amina.
Na kwa sababu hivi mlivyo, kuna kitu nahitaji nikitenganishe, kwa sababu kizuizi kipo kwako. Uchumba miaka 3, mimi nataka kuufuta leo ili nitengeneze uchumba mpya wa muda mfupi, ndoa ifungwe na maisha mengine yaendelee. Sio uko tayari?
Amen.
Uko tayari?
Niko tayari.
Kabisa. Batie wenyewe uchumba kinabii unakuwaga hivyo. Mnaga kilokole sisi wa ajabu ajabu. Kwa miaka 3 si ndoa hiyo. Hapa itakiwa ningekuwepo nini? Itakiwa nichukue pete nivalishe hapa hapa moja kwa moja. Hapa hapa nimalize. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nailinda hii familia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hakuna pepo wala ushirikina atakayejiinua tena. Huyu baba nampa hatua yake mpya tena ya maisha, na utukufu ukapate kuonekana, ukapate kudhihirika daima, na neema ikapate kuonekana. Na huyu mama, roho ya mateso, maumivu isiwepo katikati yake, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Wewe mama, mchaka mwarusha. Siogope. Mchaka mwarusha.
Mchana.
Mchaka shimonisha hapo.
Chichana.
Aikamaye. Aikamoloko. Aikambe. Barikiwe. Barikiwe. Hatua zako mpya tena. Usiogope, nipe mkono. Yes. Nenda kafanikiwe. Utakuja kusema yule nabii ndio maana walisema ana macho 6. Nenda kafanikiwe daima. Amen.